Sebana, kumekuwa na watumishi wengi duniani ambao wamekuwa na aina tofauti tofauti za namna ya kuweza kuhubiri injili yao, na kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa akipokelewa na waumini wake. Na kwa Mfalme Zumaridi imekuwa ni tofauti sana, kwani amekuwa na namna ambayo watu wengi wameipinga, hasa baada ya kuibuka katika mitandao ya kijamii, licha ya kwamba kwa siku za nyuma alikuwepo na alikuwa akizidi kuhubiri injili yake, lakini kwa siku za karibuni ndo ameweza kuibuka katika mitandao mbalimbali ya habari pamoja na vyombo vya habari, ikimuonyesha kwa namna ambavyo amekuwa na staili tofauti kabisa ya kuhubiri, na hasa kilichowashangaza watu ni kwa namna ambavyo amekuwa akicheza sebene mbele ya waumini wake, lakini vile vile kwa namna ambavyo waumini wake wamekuwa wakimsujudia na kumwabudu, hasa pale ambako amekuwa akitoka na kuingia kanisani. Lakini vile vile baadhi ya wanakwaya walionekana wakimtungia nyimbo za kumtukuza na kumwimbia kwa namna ambavyo amekuwa akihubiri Injili. Yeye mwenyewe binafsi aliulizwa, kwa nini umejiita mfalme na ikiwa wewe ni mwanamke? Swali hilo aliweza kulijibu kama ifuatavyo, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa dunia ambaye ametuumba sisi wanadamu, na mimi kama mtu ambaye naitangaza Injili, kama mtu ambaye namtangaza Mwenyezi Mungu, basi mimi najiita mfalme, kwani Mwenyezi Mungu yuko ndani yangu na yeye ndiye mfalme wa dunia hii na Mfalme Zumaridi naye ni mfalme kwa nafasi yake, na ndiyo maana amejiita jina hilo la kiume ambalo watu wengi wamezoea kulisikia kwa wanaume wenye uongozi wa juu, na kwa mwanamke amekuwa akijulikana kama malkia, lakini kwake yeye imekuwa ni tofauti sana, kwani ameamua kujiita mfalme, na ndio maana ameweza kufafanua swala hilo kwa namna ambavyo amefafanua. Lakini hilo sio swala kubwa. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 mahakama iliamrisha jeshi la polisi kwenda kumtafuta mtoto ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Samira, ambaye alikiuka kwenda shule, na hivyo mahakama wakaamrisha kwamba mtoto huyo atafutwe, na ndipo jeshi la polisi walipoingia kazini na kuanza kumtafuta mtoto huyo. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba mama yake mzazi alimchukua mtoto na kwenda kumficha katika makazi ya Mfalme Zumaridi, kama ambavyo nimekuelezea historia yake kwa ufupi. Na baada ya polisi kuvamia jengo hilo kwa ajili ya kupiga search na kuhakikisha kwamba wanampata mtoto huyo, na ndipo alipobaini ya kwamba mama huyu licha ya kuhubiri injili kama ambavyo anahubiri, lakini pia amekuwa na utaratibu wa kufanya biashara ya kusafirisha binadamu, ambako kwa haraka haraka polisi walitoa taarifa kwamba mpaka sasa ilibainika kwamba amesafirisha watu zaidi ya 149. Lakini vile vile mama huyu kosa jingine ambalo linamkabili ni kosa la kuhakikisha kwamba anajipatia kipato kwa njia ambazo si za halali, na hilo ndilo swala jingine ambalo pia linamkabili na swala ambalo limemponza. Sasa mama huyo mpaka sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi, na katika taarifa ambayo waliitoa siku ya juzi ni kwamba bado wanaye mikononi, na kesi ambayo inamkabili ya kwanza ni kosa la kusafirisha binadamu, lakini vile vile kosa la pili ni kujipatia kipato kwa njia zisizo za halali, na hii naweza nikaiweka kama utakatishaji fedha, kitu ambacho ni kinyume na sheria na taratibu za Tanzania. Sasa katika kesi tu namba 1 ambayo inamkabili ya kusafirisha binadamu, kesi hiyo hukumu yake ni kifungo cha maisha, na hii inakuja baada ya kupitia katika hukumu mbalimbali za watu ambao wamepewa waliokuwa na mashtaka kama haya ambayo yanamkabili Mfalme Zumaridi, mama ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na namna ambavyo amekuwa akitekeleza matukio katika mitandao ya kijamii, hasa kupiga sebene, kuhubiri injili kwa majivuno, lakini vile vile waumini wamekuwa wakifanya vitu ambavyo si vya kawaida, vitu ambavyo havijazoeleka, na ndiyo maana mama huyu kama akikutwa na hatia ya kile ambacho kinamkabili, basi ujue hukumu yake ni kifungo cha maisha jela bila msamaha wowote. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na swala hili, ila siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022 nimeona nikupe taarifa kuhusiana na Mfalme Zumaridi, mama ambaye amekuwa akijiita mfalme bila watu wengi kujua kwamba kwa nini anajiita mfalme. Lakini siku ya leo nimekufafanulia kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho Kinaendelea. Bana, mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi napokusogezea katika chaneli yetu Behind the MSC. Ulikuwa nami The Update wako ambaye nimekusogezea hili ama out.